Ya pili ya kufanikiwa katika maisha kwa mwamini ni kuamini maono na malengo yako. Kuamini maono na malengo yako. Kuamini. Kuamini maono na malengo yako. Kuamini. So, hii utaiona kwenye Mwanzo sura ya 15 mstari wa 6 na wa 7. Neno Mungu inasema hivi, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta katika Uru ya Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Huyu ni Ibrahim, anawaza apate mtoto. Huyu ni wewe sasa leo unawaza upate mali, unawaza upate ndoa bora, unawaza upate uhitaji ulionao. So umeletwa, umepewa maono, maono unayo tayari. Je, kanuni nyingine ni ipi baada ya kuwa na maono? Unaiamini maono yako. Unaiaminije maono yako? Unaishi ndani ya maono, hauishi nje ya maono. Sikiliza, kuna tofauti ya kuwa na maono na kufanikisha maono. Watu wengi wana maono lakini hawaiamini maono. So wanapotokea watu wengi kuwazungumzisha juu ya maono yao, wanabadili maono. Hujawahi kumshirikisha mtu maono yako akakwambia haiwezekani? Hujawahi kumshirikisha mtu maono yako akakwambia hizi ndoto za mchana? Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Nilikuwa namwambia huyu IT wangu, mshirika wangu pia wa kanisani, kamwambia kwamba maono